Majina naitwa Mlimi Juma Musa Bado, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta wa Daladala na Wasaidizi wake UVDS. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta wa Daladala na Wasaidizi wake tuliamua kuungana kati ya sisi na MWAREDA ni kwa sababu ya namna ya msuguano ambao uliokuwepo, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatetea maslahi ya wanachama wake. MWAREDA alikuwa anatetea maslahi ya wanachama wake, UVDS walikuwa wanatetea maslahi ya wanachama wao. Lakini pia imekuwa ikitengeneza zana, inaweza likatokea swala lolote lile, likatokea swala la labda kama kuna wameshikwa, kuna swala limetokea inaonekana chanzo cha haya matatizo ni MWAREDA. Au MWAREDA ametokea tatizo lao, inaonekana chanzo labda MWAREDA wanataka kufanya kitu fulani kimekwamishwa, inaonekana chanzo cha kufanya hichi kimekwamishwa ni UVDS. Kwa hiyo ilituwekea sana msuguano mkubwa sana kwa sisi. Lakini baada ya kuliona hili na kuangalia kwa hili, tukaona hatuna haja ya kuendelea kulumbana, na misingi ya kwamba kama kazi ni ya kwetu sisi wote pamoja, kwa sababu hawa MWAREDA wanawamiliki madereva, sisi UVDS, mimi UVDS nawamiliki makondakta. Kwa nini na makondakta hawezi kupata kazi bila kuwa na dereva, na dereva hawezi kufanya kazi bila kuwa na kondakta? Kwa hiyo tukaona ni misingi ya pamoja kuwa tukae pamoja na tuwe kitu kimoja na tuweze kufanya kazi pamoja. Utaleta tija ya maendeleo. Kuna vitu vingi ambavyo vilivyokuwepo. Kwanza kuna watu ambao walikuwa sio wanachama wa sekta zote mbili kati ya MWAREDA na UVDS. Na unajua kwenye msuguano kuna vitu vingi vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo tumeangalia sisi baada ya kuona hichi tumeona tutoe msuguano ili ikifika sehemu serikali yetu ya mkoa wetu wa Mwanza ambayo ipo ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, mkoa wetu wa wilaya ndani ya wilaya ya Nyamagana na wilaya zote saba za mkoa wetu wa Mwanza. Na wao hata ukienda kwao au unapopeleka kitu chochote kile kiwe kina misingi ya namna ya kuweza kupokea. Lakini kama kuna misuguano, unapoenda kusema kitu anahisi hichi kitu kinakuwa kina ukweli, kwa sababu atakusha anaweza kamuuliza ni kitu kizuri, lakini anaenda kuuliza naye kwa sababu hamko pamoja naye akatengeneza namna ya upingaji wa namna yake yote ile. Kwa siku kwa siku mnajikuta hamjafanya chochote.
Jina naitwa Mjalifu Kezilahabi Manyasi, ni mwenyekiti chama cha madereva daladala makondakta mkoa wa Mwanza MWAREDA. Kimsingi zoezi la leo hili tuliweza kulifanya hapa na nyinyi kama waandishi wa habari na kulishuhudia, la kufanya kazi kwa pamoja baina ya UVDS na MWAREDA. Sisi kwetu tumeliona kama ni jambo ambalo linaweza likaleta tija katika sekta ya usafirishaji. Moja ni kuhakikisha kwamba wale malalamiko yaliyokuwepo chini ya kuhakikisha kwamba madereva wengi wafanyakazi wa kwenye daladala wanaacha wanafunzi, na hiyo tutapelekea kuhakikisha kwamba wakati wote tutakuwa katika yale maeneo na kuhakikisha kwamba wale wanafunzi sasa wanaenda kupata huduma stahiki bila usumbufu. Lakini pili ni pale ambapo tutakapokuwa pengine kuna mazingira ya wizi, unyanyasaji maeneo yale, maeneo yote yale ya zile stendi, tutahakikisha kwamba muungano huu au umoja huu tuliweza kuanzisha unaleta tija kwa ajili ya kuondoa yale ambayo yanaweza siwe na yaliyokuwa hayana yanatakiwa kuwa na yasiwe na nafasi katika maeneo hayo. Lakini tatu ni pale ambapo tutahakikisha kabisa kwamba swala la watu kukatisha ruti kutokana na yale tuliyokubaliana, tutaenda kuyasimamia kuhakikisha kwamba wateja wetu kwa maana ya abiria wanapata kupanda magari kutoka kituo kimoja na kwenda kituo kingine kwa maana ya mwisho wa ruti. Kupitia muungano huu, hizo zitakuwa ni faida. Lakini faida za mwisho zaidi ni sisi wenyewe kwa namna ya kuhakikisha kwamba yale ambayo ni maslahi ya kibinafsi lakini pia ya umoja pamoja na wanachama yanaweza kufikiwa kwa kuhakikisha kwamba sasa kila mtu atapata pasipokuwa na malumbano ya kila mmoja, kila pande.